Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha leo nimekuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupeana mafunzo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mafunzo haya yawe ni mafunzo yenye kuleta neema katika ummati Muhammad. Insha leo nitakusomesha swala hii, nenda kaiswali insha Allah. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe madhambi yako yote. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla rak'ataini ba'da tulu'i shams wa qara'a alayhi suratul Fatiha wa qara'a alayhi fi rak'ati al-ula suratul Fatiha marratan wahida wa suratul Nas marratan wahida wa fi thaniya suratul Al-Falaq marratan wahida fa inna Allaha yaghfiru dhunuba kullaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man salla rak'ataini ba'da tulu'i shams, mtu atakayesali rakaa mbili hizi baada ya kuchomoza kwa jua, sawa, katika raka yake ya kwanza akasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Raka yake ya pili akasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq. Mtume anasema ukisali rakaa mbili hizi, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Swala hii inaitwaje na utaiswali vipi? Swala hii inaitwa salatul ishraq. Salatul ishraq inaswaliwa baada ya kuchomoza kwa jua tu, inaitwa salatul ishraq. Utaswali na utanuia hivi: nawaitu usalli rak'ataini salatul ishraq lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako pamoja. Nawaitu usalli rak'ataini salatul ishraq lillahi ta'ala, unafunga swala yako, Allahu akbar. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja, na raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Kisha utaswali kama kawaida, utakaa tahiyatu na utamswalia Mtume Muhammad na utatoa salamu. Ukifanya hivyo tu sawa, baada ya kuchomoza kwa jua, Mtume anasema ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita, yote Allah anakusamehe madhambi yako yaliyopita. Fanya hivyo insha Allah, ili Mwenyezi Mungu apate kusamehe madhambi yako yote. Hii ndio inaitwa salatul ishraq, inaswaliwa baada ya jua kuchomoza tu pale asubuhi, na ukiswali basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako yote. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.